Wakati mambo ikiwa moto kweli kweli, huku watu wengi sana wakiamini kwamba yale yote yaliyojiri kwa upande mzima wa Zuchu baada ya kujifungua mtoto wa Diamond, basi huenda mambo yakawa shwari kabisa, mambo yakawa poa kabisa kwa upande mzima wa Mama Dangote ambaye kulikuwa na bifu. Kwanza kabla yote, kabla sijakufahamisha kwa leo ambapo Mama Dangote ameweza kufunguka na kuweza kuonekana kwamba kuna kitu kipi ambacho hakipo kabisa, na mambo yameweza kuwa mapya kabisa ambao ni ya tofauti zaidi. Sasa taarifa zinadai kwamba, taarifa za ndani kutoka kwa watu wa karibu zinadai kwamba hadi hivi sasa bado Zuchu pamoja na Mama Dangote hawaishi pamoja, yani hawakai pamoja, yani hawachangamani kutokana na hali halisi iliyokuwepo. Sasa kama ulikofahamu kwamba kulikuwa na bifu kubwa sana, kama ni miongoni mwa watu ambao ukinifuatilia hapa, nimekuwa nikikujuza taarifa nyingi ambazo zinaendelea. Kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha leo nimekusogezea moja ya taarifa ambayo pia nitakusogezea kipi ambacho kimezungumzwa, ushahidi wote nitakufahamisha hapa uweze kutazama. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike uweze kusikiliza kwa makini kile ambacho kimechojili. Sasa taarifa zinadai kwamba kuna kitu kipi ambacho kipo ambapo kwa upande mzima wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa kabla ya yote ni kwamba kulikuwa na bifu kwa upande mzima wa mamake na Diamond Platnumz. Mama Dangote alikuwa anatamani Zuchu pindi atakapojifungua basi jina la mtoto liwe jina lake, lakini Zuchu alipinga. Sasa baada ya kupinga, hii iliashiria wazi kwamba kuna namna fulani hivi Zuchu kama vile anataka kuleta mamlaka ambao hayapo, na ikumbuke kuwa ukiangalia kwamba Diamond Platnumz hata zile mali zote zilizopo basi ni moja kati ya mali ambazo kiufupi ameziandikisha majina ya mama yake. Kwa hivyo mama yake ni moja kati ya mtu mwenye ridhaa kubwa sana, licha ya upande mzima wa Zuchu kuolewa pale, lakini hakuna mali yote pale ambapo kwa upande wake kama mke anaweza akairithi kama likitokea lolote lile, aidha wakaachana au nini, hakuna chochote kile ambacho anarithi kwa sababu mali zote zile zimeandikishwa kwa jina la mama yake na Diamond Platnumz. Sasa hicho kitu kinasababisha mama yake na Diamond aweze kuwa moja kati ya watu ambao kidogo wanakuwa na maamuzi makubwa sana. Sasa hii bifu ilianzia pale ambapo Diamond alipotoa ombi kwamba pindi mtoto atakapozaliwa basi aitwe jina la kwake, lakini Zuchu alipinga. Kwa hivyo baadaye mwisho wa siku ndo mambo yakaja wakaweka sawa, lakini bado bifu liliendelea pale pale. Sasa mamake na Diamond ni mtu ambaye anamtaka Diamond aweze kuishi na Aaliyah. Wanaamini kwamba kumwacha Zuchu hawezi akawa mtu wa kwanza kuachwa. Diamond alishaacha watu wengi sana. Kwa hivyo kinachopambaniwa hapo ni kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Diamond Platnumz aweze kuwa na Aaliyah. Sasa video nimekusogezea hapa, naomba uweze kusikiliza kwa makini, alafu kisha utadondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako, kipi hasa binafsi unakizungumza kwenye comment hapo, alafu hakikisha unazungumza kwenye comment hapo kipi hasa kwa upande wako ambacho unazungumza. Sikiliza kwa makini alafu dondosha maoni.
Nampigia Zuchu aniambie.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani?
Yaani Zuchu ndo Diamond kakuacha kabisa. Nimempigia Zuchu naona amekata. Zuchu, mimi Mai wa Mai TV. Wewe unaambiwa Diamond siku mbili hizi hana habari tena na Zuchu, hataki hata kusikia habari za Zuchu. Hata mama yake Mama Dangote amemwambia huko anakoelekea Diamond, akimwacha Aaliyah anampa radhi. He. Yaani unaambiwa Mama Dangote kamwambia Diamond Platnumz atampa radhi ikitokea akamwacha Aaliyah. Wewe unaambiwa Zuchu baada ya maneno kumfikia hayo, akaandaa barua akaipeleka moja kwa moja mpaka ofisini, akaipokea Nasibu. Barua inasema hataki tena kuendelea na WCB kutokana na treatment, nidhamu, sio nini, mambo kibao. Jamani, amkeni. Mama Zuchu naye anamwagika mzima mzima, anakwambia Zanzibari hatoki boya. Wewe unaambiwa Zuchu hataki kumsikia Aaliyah, hataki kumsikia Ashley, hataki mambo ya ukewenza. Hey, hapo unaambiwa Nasibu mwenyewe kanyosha mikono juu. He? He.
Nakwambia Zuchu hataki kuelewa chochote, anamtaka Nasibu wake kama Nasibu wake. Jamani, we uogope mambo yaliyoisha sasa yameanza triple triple, double double. Kuhusu Shamira Mshangama na mume wake Kim Kyando, sijui watajigawaje, sijui watabaki kwa Good People Gang au watabaki WCB Wasafi. Wewe hivyo ninavyokuambia, simu hakuna, message hakuna, na point.